Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Letu kuanza upya. Utaanzaje upya? Maana yake katika maombi tunaanza upya. Sema amen. Kwa somo letu maombi ya kukataa hasara na kuanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwenye kitabu cha Isaya, niko najenga msingi. Isaya sura ya 22 mstari wa 22, Biblia inasema, na ufunguo nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Amen. Katika maombi yetu tunaenda kujifunza jinsi gani Mungu alipomwambia Nabii Isaya akisema ametupa mamlaka, amempa mamlaka, akasema tumepewa mamlaka ya kufungua, hakuna mtu atakayefunga. Anasema kwamba na ufungua nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafunga wala hapana atakayefunga. Alikuwa anamzungumzia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nyumbani mwa Daudi amewekewa funguo na amepewa mamlaka ya kufungua, atakapofunga hakuna mtu wa kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni huduma. Atakayegundua ukweli au atakayegundua siri hii atakuwa na ushindi mkubwa katika maisha yake yote ya kihuduma, hatapata hasara, kila wakati atainuka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wote utaanza upya na utazaa matunda yanayodumu. Hebu tuangalie andiko la Yohana sura ya 16 mstari wa 32 hadi 33. Andika andiko, bado najenga msingi juu ya utangulizi. Sura ya 16, Yohana sura ya 16 mstari wa 30 mpaka 33. Nitasoma kwa jina la Yesu. Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yuko pamoja nami. Sasa 33. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema maombi ya kukataa hasara na kuanza upya. Yesu aligundua kwamba wanafunzi watamwacha. Akasema, nyinyi hata mkiniacha, mimi siko peke yangu, mimi niko pamoja na Baba. Lakini anawaambia duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa tunasema maombi ni huduma. Ili uweze kukataa hasara na kuanza upya, lazima mtumishi wa Mungu uwe muombaji. Mtu muombaji ni mshindi pamoja na Mungu. Ndio maana tunamuona Yesu mwenyewe kwenye kitabu cha Luka sura 22 mstari 39 mpaka 49, anasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kwa kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke. Mstari 43, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Mstari wa 45, alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni, akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema maombi ni huduma. Maombi yanasababisha usipate hasara. Unapoingia kwenye maombi, tunamwona Yesu mwenyewe aligundua asipoomba atapata hasara katika maisha yake.
Maana yake lile kusudi la Mungu alilomleta katika dunia hii halitatimia. Kwa hiyo Yesu alijenga msingi kwenye maombi. Japokuwa alikuwa ni mwana wa Mungu, hakuacha kuomba. Aliomba asubuhi, aliomba mchana, na tunajifunza kwamba Yesu Kristo aliomba hata machozi yake yakaonekana kana kwamba ni matone ya damu. Maana yake machozi alilia yalikuwa ni mengi. Kwa sababu wanafunzi, aliandika kitabu cha Luka, ni Dr. Luka mwanafunzi wake, alikuwa hajawahi yamkini kuona mtu akilia kiasi kile. Kwa hiyo akasema yakawa kama matone ya damu. Inawezekana unapita katika kipindi kigumu, usiogope. Hata kama wote watakuacha, hata kama wote watakuacha, lakini ukiomba kwa bidii, tambua hauko peke yako. Tambua hauko peke yako. Maombi yanaleta ushindi kwa mtu anayetambua nafasi yake. Hata kama ulishindwa, kuna majira unaweza ukashindwa. Wanafunzi wa Yesu tunawaona hapa walikuwa na usingizi mzito, hata Yesu akahuzunika kwa ajili yao. Inawezekana na wewe ulipata usingizi wa kiroho. Inawezekana na wewe ulipata usingizi wa kutoka kuja kwenye maombi tena. Inawezekana wewe na mimi hatukuinuka tena, lakini tunapoanza upya, mkono wa Mungu wenye nguvu unakuja unakuwa pamoja nasi, kama wanafunzi walivyoinuka wakaomba. Leo tunawaona kwamba hawa wanafunzi ni mashujaa. Hata Yesu akadirika akasema, Petro, juu yako, juu wewe ni mwamba, juu yako nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Ni huyo huyo aliyelala kwenye mlima wa maombi. Alipoanza upya, Mungu akamtumia. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndio maana tumesema maombi ni huduma. Unapoomba ukamaanisha ni ukweli usiopingika kwamba siri hii walioigundua maisha yao yamejaa ushindi. Amen. Bwana asifiwe. Lakini usipoomba au nisipoomba, Yesu ameagiza kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Mlango wa majaribu unafunguliwa. Bwana asifiwe. Lakini tukiomba, maana yake Yesu anatufanya yale maombi yanakuwa mafuta. Hata tunapopita katikati ya majaribu, majaribu yale hayawezi kutumeza. Sema amen. Tumesema kwamba na wakati wote utazaa matunda makubwa unapoomba. Shetani ni baba uongo, anawadanganya watu, hata udanganyifu huo umeingia kanisani. Usijihusishe na chochote, sitaki ubaya, siingii hata kwenye maombi, siwezi kuingia kwenye idara wanawake, siwezi kuingia kwenye huduma, siwezi kufanya chochote. Maana yake shetani ni mwongo, anajua ukiomba utapata ushindi. Mimi na wewe hatuna hirizi, tunamtegemea Mungu, ndipo utaepuka hasara. Kwa tukiomba tunapata ushindi. Ndio maana tunamuona Yesu anajenga msingi kwenye maombi sana. Bwana asifiwe. Sema amen. Hasara, kukataa hasara. Mwanamke Mshunami alikataa kuwa na hasara kwa kutumia ufunguo wa sadaka. Matokeo yake katika uzee wake Mungu alimfungua tumbo lake akapata mtoto. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Iko nguvu ndani mwa maombi yaliyobeba sadaka. Iko nguvu ndani mwa maombi yaliyobeba sadaka. Yalisababisha mwanamke Mshunami ambaye ni mwenye cheo alikataa kupata hasara katika maisha yake, akaomba kwa bidii na akatoa sadaka, Mungu akamfungulia milango na malango. Nitasoma. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwepo na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile kuingia kula chakula, yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara ya kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa Atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye akaisha kuitwa, akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katikati ya watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akamjibu. Kwa tunamuona anasema, mimi naketi katikati ya watu wangu. Akasema, sasa tufanye nini? Wakabidi madhabahu ianze kujadiliana. Mbingu zikaona, wakasema hapana, naona tangu tufike mji huu hakuna mtoto anayocheza. Lakini ukiendelea, anamwambia yule mwanamke, anamwambia usinidanganye mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiniambie uongo mtumishi wa Mungu. Lile neno lilikuwa agano kati ya Mungu. Alikataa hasara katika maisha yake kwa sababu aligundua umri wake umeenda na hawezi kupata mwana. Lakini kwa neno la Mungu, Mungu akamfungua tumbo. Na alipopata mtoto, matokeo yake yule mwanamke, maana yake yule Mshunami mwenye cheo, mtoto wake alivyokuwa akiwa na kima ameenda na yuko na baba yake, akasema kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Akabidi baba yake amwambie nenda kwa mama yako, ukiendelea utaona. Huyu mwanamke ambaye ni Mshunami alipomuona mtoto wake akagundua amekufa kwa kichwa, akamlaza kwenye kitanda. Sema amen. Alikataa hasara kwa sababu ilikuwepo nguvu ya sadaka iliyomtangulia. Maombi yaliyobeba sadaka yanamvusha mtu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ndio maana tumesema kwenye utangulizi, tumesema mtu yoyote aliyegundua siri hii siku zote atajaa maisha ya ushindi, hata kama atapita katikati ya magumu, Mungu atamvusha. Bwana asifiwe. Mungu atamvusha. Sio wewe wa kwanza kupita katikati ya magumu. Ndio maana Yesu akasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Unapoendelea kupita katikati ya magumu, wewe kaza kuomba Mungu na kutoa sadaka. Wanaotoa sadaka kwa ajili yako wataanguka kwa sababu sadaka yako imesindikizwa na damu ya Yesu. Tuna vitu vitatu. Tuna maombi yako, tuna damu ya Yesu, tuna jina la Yesu, tuna maombi yako, tuna damu ya Yesu, tuna jina la Yesu. Lakini wao wana sadaka na makafara na damu. Damu ya mbuzi haiwezi kushinda damu ya Yesu. Mungu atatuvusha. Sema amen. Kwa nguvu ya sadaka siku zote inambeba mtu. Amen. Bwana asifiwe. Sitasahau, natolea mfano kwangu. Siku moja nilipita kwenye jaribu gumu mno, sijawahi kulisahau katika maisha yangu. Lakini ililazimu nishinde. Wakati mwingine unaweza ukasingiziwa mabaya. Wakati mwingine unaweza ukasingiziwa mambo magumu. Miaka 5 iliyopita, mimi nikiwa kazini, nimetoka kazini asubuhi. Ilikuwa kama asubuhi, nilikuwa nimelala night, nikatoka kazini. Natolea mfano jinsi gani maombi yaliyobeba sadaka yanaweza kuleta ushindi. Nikakuta mtu anaombewa, mwalimu anakumbuka mwalimu muda mrefu. Wakati wanamuombea watu 10 wamemshika, yule kijana namkumbuka. Alipokuwa anaombewa pembeni, mimi nikataka nijue, akaniambia huyu ni mfanyakazi mwenzako. Na kwa sababu ya maadili tuliofundishwa, ukimwona mwenzako moyo unalipuka. Nilivyomfuata nikamtia moyo baada ya pale kufunguliwa. Nikamwambia Mungu atakusaidia, endelea kuja kwenye ibada, Mungu atakutetea. Lakini baada ya miezi 6 yule mtu tukakutana naye ananitafuta, ameweka nondo huku nyuma ananitafuta kwamba mimi kila napotembea mimi namfuatilia. Nikasema ni kitu gani? Nikashangaa. Lakini baadaye nimeomba, maombi hayakutosha. Kwa miaka ya nyuma, ili jaribu lilikuwa sijawahi kupata jaribu gumu kama hili. Yule mtu kabidi aende kazini. Alivyoenda kazini kwangu ananitafuta, nikashtuka. Nikasema hili jambo sasa ngoja labda niripoti polisi kwa sana ananitafuta. Anasema mimi kila wakati namtokea.
Nataka kumuua. Lakini niligundua kwamba yule nilipomfuata, ufalme wa giza ulivaa sura yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilijua vita yangu sio vita ya kawaida. Hii vita sio vita ndogo. Kwa hiyo Mungu aliniinulia muombaji. Niliomba lugha zote zikagoma. Niliomba kwa lugha maombi. Niliomba kwa lugha nyingi nikaona kuna majira mama au babu unapita, utaomba mpaka utasema labda nilale chini. Ukila chakula unahisi hakina chumvi. Ukila si nini, kinywa maji unahisi kama hayana ni machungu. Lakini usishindwe kuendelea kuomba. Ukishindwa kuomba umekwisha. Kwa asili yangu ilinifanya nikae kwenye maombi muda mwingi. Nikalala madhabahuni siku 21. Nikitoka kazini nalala madhabahuni. Na namshukuru yule mama aliyesimama na mimi kwenye maombi. Nilisema mimi nitamfanyia nini? Tulipovuka kwenye maombi kipindi hicho, nikamwambia, nilimpa sadaka ya kiwanja. Nikamwambia nakupa sadaka kwa sababu nimevuka. Nikaenda Kisemvule nikamnunulia kiwanja mita 50 kwa 100. Nikamwambia sina cha kukurudishia, nimevuka na Mungu na wewe nakupa sadaka hii kama moyo wa shukrani kwako. Sema amen. Nilijifunza kunyamaza, lakini nikitembea barabarani moyo wangu ulijaa machozi. Nilikuwa najifunza, nikikutana na mtu habari hii, lakini moyo wangu unalia, moyo wangu una huzuni. Kwa nini? Kwa nini we mimi? Mimi? Lakini Roho Mtakatifu akanipa akili wakati naitwa kwa ajili ya kufanyiwa hiyo, kwamba Roho Mtakatifu akaniambia vaa nguo vizuri kuliko nguo uliyowahi kuvaa. Kwa hiyo nikasema ni nini? Nikachukua suti ambayo ni executive, nikavaa vizuri. Nikasema Mungu atakupa akili. Nikavaa, yani naingia mahali kuanzia getini napokelewa kama mheshimiwa, nafunguliwa mlango. Karibu mheshimiwa. Kumbe nasema ushindi umeanza, lakini moyo unalia. Moyo unalia. Kwa nini Roho Mtakatifu umeliruhusu? Mimi sijafanya. Na nilikuwa namfuatilia, namjulia hali. Kwa nini Roho Mtakatifu? Lakini mwisho wa mambo haya, nilipotoka nilala kwenye maombi, nilipogundua kwamba naenda kufanyiwa hiyo ambayo ndio ya mwisho, mimi nipoteze kazi au niendelee niingie kwenye kifungo au nifanyiwe nini? Nilipoingia pale, nilienda Roho Mtakatifu anaugua ndani yangu. Nilimwambia Roho Mtakatifu, siwezi sasa kuomba, naomba uniombee. Bwana asifiwe. Naomba uniombee. Sikumwambia na hamkujua, leo ndo nawapa ushuhuda, kwa sababu nilishinda. Unapoomba mtumishi wa Mungu, hutapata hasara. Iko nguvu ndani mwa maombi. Bwana asifiwe. Tunamuona mtumishi wa Mungu Daudi kwenye Zaburi sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema, hebu tuangalie Zaburi. Nisome, Roho Mtakatifu amelileta. Nikutie moyo juu ya hili Zaburi. Nilivuka kwa kishindo kikubwa mpaka mwisho namaliza. Yule mtu akaondolewa, akapata uhamisho, akapelekwa mbali, na mimi akaandikiwa yote, na mimi nikatoka kwa ushindi. Mungu akanitakasa, akanipeleka sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilishinda, lakini kuna majira unaomba, unaomba, unaona kama hauombi. Tuseme mstari wa kwanza hadi wa 5. Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, walio haki wanaupinda uta, wanatia mishale yao katika upate, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye kiti chake kimo mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Daudi alipita kipindi kama nilichopita. Fuatilia unapopita katikati ya magumu.
Sio wewe wa kwanza. Rudi kwenye Biblia, jifunze kwa manabii wenzetu watakatifu waliopita katikati ya magumu kama wewe. Walifanyeje? Ninampenda Nehemia. Alipopata taarifa ya mambo yaliyotendeka kwa ndugu zake, Biblia inasema akaketi. Maana yake akatafakari. Lakini hatua ya pili akaingia kwenye maombi. Unapopita kwenye magumu, unaketi chini au unajaa malalamiko? Tunamuona Daudi sasa anasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaniambia nafsi yangu kimbia kama ndege? Kwa anamwambia Daudi, wewe Sauli atakuua, kimbia kajifiche. Yamkini anakuambia acha kazi, we nenda tu kajifiche, nenda huku. Msikilize Roho Mtakatifu anakuambia. Usiache kazi, usiache ndoa, usiache chochote, usiache huduma. Ng'ang'ana, mkono wa Mungu unaotetea utakutetea. Anasema, unamuona sasa, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Yaani maana yake mimi ningekimbie, wenye haki, wenye dhambi watafanyaje sasa? Daudi anasema Bwana yu katikati ya hekalu takatifu, Bwana ndiye kiti chake kiko mbinguni. Macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Bwana humjaribu mwenye haki, lakini bali nafsi yake humchukia asiye haki. Yule anayekutungia ila Mungu anamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nakusalimia na Roho Mtakatifu. Sema amen. Nakutia moyo mimi mwalimu, sema amen. Kwamba usiogope, mkono wa Mungu uko pamoja na wewe, hutapata hasara. Wako wanaotungiwa hila, usiache kuja kwenye maombi. Nilikuja Jumatano, nilikuta watu hawapo, nilikuja usiku, niliomba. Watu wa kwanza nikaomba na wa pili, mwisho wengine wakanikimbia, nikabaki na mama huyu. Mungu atakuinulia mtu mmoja. Mungu atakuinulia mtu mmoja. Hata kama wote wataondoka, tambua kama Yesu, tambua Yesu yuko pamoja na wewe. Na wewe usiache kumtolea Mungu sadaka, usiache kuyasindikiza maombi kwenye sadaka. Omba hata kama ulitoa wakati mwingine katikati ya magumu, utaletewa kwamba mbona ulishatoa, mbona ulishafanya. Usiogope, sema amen. Mungu anakumbuka. Wakati mwingine anataka aone utukufu wake ukikufunika. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa tunaona katika Zaburi 11 mstari wa 1, maana tazama wasio haki wanaopinda uta, wanaitia mishale yao katika upite ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Daudi mtumishi wa Mungu sasa anatambua kama msingi ya wenye haki imepotea, afanye nini? Msingi wa maombi umepotea, anza upya. Msingi wa upendo umepotea, anza upya. Msingi wa kutokusamehe, wanatutendea wengi mabaya, anza upya. Mwenye haki afanye nini? Ni kukataa hasara katika maisha yako. Ukiomba Mungu atakusikia. Maombi siku zote nimesema, atakayegundua siri hii, ukweli usiopingika katika siri hii, hatapata hasara. Iwe ni kwenye biashara. Bwana asifiwe. Atasimama na kutenda kazi ya Mungu na Mungu atasimama pamoja naye. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 hadi 20. Kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 hadi 20. Yesu anasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu Kristo anamtambulisha shetani kuwa ni mwizi. Anasema mimi niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Ukamilifu wa dahari nini? Yesu yuko pamoja na wewe ulipoanza kuamini. Usifikiri uko peke yako. Nisifikiri niko peke yangu. Natembea nikijua mimi niko pamoja na Yesu. Natembea nikijua mimi ni wakili wa siri za Mungu. Kwa hata kama nitaenda kokote, natambua mimi niko pamoja na Yesu. Yesu anagundua, anasema mmekataa kuomba, ombeni msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani siku zote ni mwizi.
Anatuimbia maombi ili tupate hasara katika maisha yetu. Tunapoomba kwa bidii hatutapata hasara. Yohana 10 mstari wa 10 utagundua Yesu anamtamza kwamba mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Shetani akija kwako, kwanza atachinja maombi. Hatua ya pili, akichinja maombi, la hatua ya pili, kwanza anakuibia maombi. Unaanza kuacha maombi, unapoteza maombi, unapoteza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Taa yako inaanza kuzimika. Lakini hatua ya pili anachinja sasa ile maombi, unaanza kuacha kuomba, tunaacha kuomba. Lakini pia anaanza kuharibu mali zako. Anaanza kuharibu. Ndio maana Yesu anamtambulisha kwa kanisa kwamba shetani ni mwivi. Yeye akija kazi yake ni kuiba, anaiba maombi, anachinja maombi, halafu anaanza kuharibu mali. Ukigundua maombi, anza upya, yameibiwa. Bwana asifiwe. Lakini utashangaa kama sio kupigwa ni nini? Kwa sababu katika muundo kuna kupigwa. Hivi wewe, mimi nikawa najiuliza na wenzangu, tulikuwa hapa Jumatano kwenye maombi, tulikuwa tukiomba na wanawake, tulikuwa karibu wanawake tulikuwa 50. Tukasema tumebaki tuko wanne, tujiangalize. Wenzetu nyie mtupe siri, mnashindaje bila maombi? Hivi unawezaje kushinda? Huombi. Yesu mwenyewe amesema ombeni msije mkaingia majaribuni. Hivi mwenzetu unashindaje? Au unageuzwa kama chapati na shetani? Kweli unasema mimi nafanya kazi. Hujafanya kazi kuliko mimi. Nakwambia hujafanya kazi kuliko mimi. Mimi nilikuwa nafanya kazi lakini narudi kanisani. Na kesha, na kuwa na nguo zangu. Nikimaliza uzuri tunapata muda mrefu wa kupumzika masaa 4. Wewe una usingizi gani? Saa 11 uoge, nenda na Bwana kazini. Wewe una usingizi gani? Ambayo nasema sitalala, unawezaje kushinda? Ijumaa huombi. Basi Jumamosi kuamkia Jumapili iwe sadaka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tulisema Jumamosi, Jumaa ni watu wote, lakini Jumamosi ni wale wanaofanya huduma. Lakini nasema mimi kwa kweli nitatoa sadaka yangu Jumamosi kwa ajili ya kutegemeza madhabahu na kujiombea nguvu ya kiroho. Ndani mwa maombi ndipo unapokusanya stamina ya kiroho ya kumshinda shetani. Shetani anaweza kukuacha kwa muda, akakupeleka. Nilikuwa nikisoma kitabu cha moyo. Kuna moyo wanatengeneza tracks ina moyo. Mtu aliyeokoka Roho Mtakatifu anaingia. Alikuwa anasema, je, mtu aliyeokoka anawezaje kuishi na mapepo ndani huko ameokoka? Maana yake kuna moyo, maana yake huyu mtu ambaye ameacha maombi, jicho lake moja limefumba, haoni, lakini anabakiziwa kuja kanisani. Mbona tumerudi tulikoanza kabla hatujaanza kuamini? Ulipoanza kuamini kabla hujaanza kuamini, si unaingia ibada hii tena saa 1 mpaka saa 3, halafu narudi nyumbani. Mbona umeanza kurudi kule ulikoanza kuamini? Jumatano hufiki. Kwani kuna tofauti gani na kule? Sasa umebadilisha nyumba, lakini tabia ni zile. Shetani amekuachia nafasi ya kuja kanisani Jumatano, na shida gani? Tulipoanza kuamini, hebu angalia, piga rudi kwenye taswira ya mwanzo. Ulipoanza kuokoka, ulikuwa ukifika Jumatano unakimbia ibadani. Sawa, tunatambua nature ya kazi yako, lakini kama ukweli umebanwa na kazi yako, mbona wenzetu wanafunga biashara? We una nini kama sisi hatujalogwa? Hawa ni shetani, hana shida nao. Kwa kazi ya kwanza anachinja, anakubakizia. Umerudi kule, japokuwa umebakiza, lakini kidogo kidogo umeondoa ibada ya Jumatano, akakuondolea ibada ya Jumatano, imeondoka hiyo. Akakuondolea maombi ibada ya Ijumaa, imeondoka hiyo. Anza kuandika kwenye kitabu chako, angalia, jitathmini. Mtu wa Mungu jitathmini. Amekuondolea mkesha wa wanawake Jumatano, huu umeondoka huo. Amekuondolea mkesha wa Ijumaa, umeondoka huo. Amekuondolea ibada ya Jumamosi, imeondoka. Amekuondolea maombi ya Jumamosi, umeondoka.
Akakubakizia ibada ya Jumapili asubuhi. Tusicheke tuhuzunike, si ndio? Lazima tuonyeshane. Kamanda mzuri ni yule anayesoma mbinu za adui yake. Je, adui yako amesha kushinda hajakushinda? Ndio maana mchungaji akafundisha somo, anza upya. Anza upya. Na wengine wamesema, mimi nakaa mbali, mimi nitasema naenda kwa jirani, naenda kwa jirani, naenda kwa jirani. Jumapili ibada ya kwanza nitawahi nyumbani. Ndugu, wewe ni mzazi. Mtoto wako Jumatano anatoka shule anaenda kula kwa shangazi. Ijumaa anaenda kula kwa shangazi. Ijumaa pili namuona anakuja kula chakula. Baada ya muda huyo sio mtoto wako. Kwa sababu mtoto alilelewa nyumba mbili lazima atakuwa na shida ya kimalezi na kihuduma. Ndio maana kiambiwa sogea, kwa sababu ulianza kuiumba. Wakikwambia, mimi tu hapa mpitaji, mimi nakaa kwa Katunzi, unakaa nyuma nyuma, na mchungaji anahubiri anahubiri. Kila huduma, kila kanisa imepewa dira yake. Mchungaji Mungu amempa dira yake. Kama unafuatilia mafundisho yake, sijui umeshaendelewa kusudi la Mungu ndani ya kanisa, kuhakikisha kanisa hili linavuka kiuchumi, linainuka kiuchumi, lakini tunavuka, tunaenda India, tunaenda China, tunaenda Uingereza, tunaenda Iringa, tunaenda Njombe, tunaenda Mtwara, lakini na maombi ndani yake, kwamba usiwepo chuma ulete. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiingia huduma nyingine utakuta wamepewa kazi ya toba. Roho Mtakatifu kazi yake ni kujenga mwili. Wale inawezekana wanajitakasa, wamechafuka mahali. Kama mchungaji Mwanza alifundisha urejesho, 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 kurejesha nguvu za kiroho, kurejesha maombi, kurejesha. Kwa kipindi kile Mungu ametuvusha, tuko kwenye ramani nyingine. Lakini ukienda kule utakutana na wenzako wako kwenye toba. Utakutana kule wanaambia wote mnaenda jehanamu kwa sababu mmeacha huduma, hamna mpendi Mungu, ninyi wote wabaya. Lakini sisi hapa Mungu ametupa dira ya kusonga mbele. Anakuandaa uwe mfanyabiashara mkubwa. Anakuandaa uwe mfanyakazi mkubwa. Mungu anakupaka mafuta. Baada ya muda, baada ya muda, kidogo kidogo atachipuka mtu mmoja mmoja. Na tulipoanza tangu Sabasaba Mtongani, ndani ya kanisa humu ni mashahidi, watu wanaomiliki viwanda wamezaliwa, wafanyabiashara wamezaliwa, watu wanaomiliki uchumi wanaenda nje ya nchi wamezaliwa. Maisha yetu hata kwenye sura ya nje tumebadilika. Sema amen. Yaani utakuta hata kama unakula maharage kwa mboga mboga, sio kama maharage ni mabaya, lakini mfululizo, lakini uso wako umeng'ara. Nenda sehemu nyingine utakuta bado wanahitaji Roho Mtakatifu anawatengeneza kwa kiwango kingine. Sasa unaenda kule unakuta wao bado wako kwenye kuvunja vunja. Njoo Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wiki nzima unaenda kazini? Lakini kingine, Jumapili wajue watu wote kwamba hili duka ni la mlokole, wanafunga ibada, wanafunga duka, wafungui. Ni siku ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema mheshimu Bwana Mungu wako, ndipo ghala zako zitakapojaa kwa wingi. Jumapili wasema hii hawafungui, wakujua kwa mila na desturi yako. Sema amen. Yohana sura 10 mstari wa 10 asema mwivi haji ili aibe. Tumeona alivyoiba. Jitathmini, andika, ni kweli umeibiwa au hujaibiwa? Ili uwe mwimbaji mwenye viwango unamiminika mafuta mabichi kutoka kwenye ndevu za Haruni, lazima ujae maombi. La siku kiimba haleluya, inakuja inakuwa kama debe, inagonga mbele za watu, inaonekana kama sifa inagoma. Ukiimba kwa ili mjae maombi, sifa yenye kuleta upako wa Roho Mtakatifu, maombi yanabeba huduma. Sema amen. Bwana asifiwe. Anasema mimi ndimi mchungaji. Yohana tumesema sura 10 mstari wa 10, tunaendelea mpaka mstari wa 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama Yesu ni mchungaji wako na amempaka mafuta mtumishi wa Mungu mchungaji, je, unaendana na mchungaji wako? Yesu anasema nendeni mkazae matunda yanayodumu. Je, mnaleta matunda? Unaona viti hivi, utadaiwa, nitadaiwa. Wewe usifikiri unajilisha wewe. Hiki kiti kinakusubiri ulete mtu. Yesu anasema zaeni matunda yanayodumu. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hatutaonyesha biashara tulizozifanya, hautaonyesha kazi za ukurugenzi ulizozifanya, haitaonyesha kazi za benki ulizozifanya, haitaonyesha kazi za udaktari ulizozifanya, za biashara. Utaonyesha matunda uliyomzalia Yesu. Ndio maana Yesu anasema enendeni kote duniani mkahubiri Injili, kwa kila kiumbe aminie na kubatizwa ataokoka. Kazi ya kondoo huzaa kondoo. Yesu anasema mimi ndiye mchungaji. Kwa mchungaji hatakiwi kwenda yeye kuzaa kondoo. Yeye kazi yake ni kushika fimbo, kuhakikisha kondoo yule haendi kwenye malisho yasiyofaa, kuhakikisha na kuzilisha. Kondoo anazaa kondoo kwa sababu tumelala mimi na wewe, ndio maana vita havina. Bwana Yesu asifiwe. Utadaiwa mbele za Mungu. Kuna wengine humu kazi zenu mbele za Kristo zitageuka nyasi. Tukiingia kwenye kiti cha Kristo cha hukumu, ikifika pale kitageuka nyasi, na wengine itakuwa dhahabu. Mchungaji kwa zamu yake anafanya. Ndio maana tumesema tuko katika wiki ya kukataa hasara na kuanza upya. Sema amen. Msichana wa kazi alete msichana wa kazi mwenzake. Mkurugenzi alete mkurugenzi mwenzake. Mwalimu alete mwalimu mwenzake. Maana yake ni nini? Tunachokataa sio kwenda kuhamisha mshirika kwenye kanisa. Kweli kwenye nyumba ya Mungu tumeongezeka, lakini katika ufalme hatujafanya kitu. Nenda mitaani, mwanakwaya, tafuta mwanakwaya mwenzako, mlete nyumbani. Kijana mlete kijana, na kiwa binti alete binti, kijana wa kiume alete kijana wa kiume. Nenda mtaani kwako, shuhudia, tangaza mema ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nani atakayejua habari za mchungaji? Ni wewe na mimi utakapowaambia njoni muone. Kama yule mwanamke Msamaria, njoni muone. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Isikia mtu anaanguka na mwambie njoo uone. Yesu atamtendea mema. Ukimleta andika jina lake, ingia kwenye maombi, mwambie Yesu, nimemleta, nimemleta kwa kuhani. Atakapofika Roho Mtakatifu mguse. Na wewe kwenye dari yako andika, Yesu nimekuongezea matunda. Nimekuongezea matunda. Sema amen. Kazi hii inakuhusu wewe. Sema amen. Kazi hii inanihusu mimi. Mfanyabiashara amshuhudie mfanyabiashara mwenzake. Mkulima amshuhudie mkulima mwenzake. Kijana amshuhudie kijana mwenzake. Kanisa liweze kuzaa matunda. Kila mtu akileta watu wawili wawili. Viti hivi viko 3,500. Maana yake tutaweka mahema nje. Wewe uliyemleta utakaa nje na kule tutaweka mahema, lakini mwenyeji mgeni wako atakaa ndani. Iko nguvu ndani mwa maombi unapokataa hasara. Unapokataa hasara, unamuona Mungu akikuvusha hatua kwa hatua. Amen. Bwana asifiwe. Kitabu cha Waefeso sura ya 2, ukisoma mstari wa kwanza utaandika mpaka wa 6, lakini nitaishia mstari wa 2. Ninyi mliokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambaye mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho ya yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3, ambaye zamani sisi sote nasi tuenenda kati yao katika tamaa za mwili yetu, tuliyatimiza mapenzi ya mwili na nia ya tukawa Kwa kuwa tabia yetu watoto wa hasira kama wana wa hao wengine, lakini tunaenenda kama watu wa dunia, yaani kama kawaida ya dunia, kusema neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zamani na kitabu cha Efeso anaandika mtumishi wa Mungu Paulo, anasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yake atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Maana yake roho ya kuasi inatembea ndani ya roho ya wana wa kuasi, inakuwa kama utani. Mimi najifunza kidogo kidogo, roho ya uasi inaingia kidogo kidogo. Mimi nilikuwa wiki iliyopita kwenye harusi. Yule binti nilienda kwenye harusi, sio kanisani kwetu, alinialika. Nilichojifunza, roho ya kuasi inatenda kazi ndani yake nini? Yule mtoto ameokoka kabisa, na mchungaji wake walikuja wachungaji wanne, lakini pia askofu wa hiyo kanisa, wa hiyo dini alikuwepo. Fikiria askofu amekuheshimu, bibi harusi, lakini kwa sababu roho ya kuasi inatembea, tunaanza kidogo kidogo. Baadaye akasema yule MC anasema wawekee, hawa ni kizazi kipya. Nenda kwa watoto wetu wanapoenda kwenye maharusi, hawajitambui kwamba wao ni wana wa ufalme, wao ni watumishi wa Mungu, na wengine ni mashemasi, lakini wengine ni wahudumu, wengine ni waimba kwaya. Wakitoka kule Jumapili wako kwenye madhabahu. Maana yake ndio maana mchungaji anatumia nguvu nyingi, kumbe kuna mtu mmoja anamkwamisha. Roho ya uasi inaingia kidogo, anaanza kucheza. Wakaanza kucheza miziki ya wanamuziki maarufu hapo navyojua. Lakini yule askofu afanyeje? Ameshika tama. Ameshika nini? Tama. Roho ya uasi inafanya kazi. Ndio maana tunaambiwa anza upya. Tambua wewe ni wakili, si umechagua mwenyewe. Hukufuatwa nyumbani kwako kwamba uokoke, uliamua mwenyewe kwa hiari yako, kama vile ulivyoamua mwenyewe kusema mimi mama namkubali niwe mimi naolewa au naoa. Fuata masharti ya ndoa na wokovu, fuata masharti ya wokovu kwamba wewe umetengwa. Sema amen. Nitaenda katikati ya wao, watafanya yale. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nainuka kucheza, taa yako imezimika. Ukianza kucheza, wewe fuatilia. Ukianza kuona sasa umuogope hata mchungaji, uogope wazee wa kanisa, unaanza kuvaa mbele za watu nguo zimechanika mpaka yani huoni hata haya. Roho Mtakatifu ameshaondoka, ameshakaa pembe. Roho ya uasi imeingia. Anza upya. Anza upya, tambua wewe ni wakili wa siri za Mungu. Lakini pia sisi ni wasafiri na wapitaji katika ulimwengu huu. Wewe wakati wote Yesu akija utaachwa. Tunapokuja kanisani hatuji kwa sababu ya nini? Hatuji kwa sababu tunajifurahisha, tunakuja kupata dira ya safari yetu. Hatuji kupoteza muda, tuna kazi zetu, tuna shughuli zetu, tunakuja kusoma dira. Dira ya safari yetu inaendeleaje? Sema amen. Sema amen. Ndio maana Paulo analiandikia kanisa la Waefeso, anasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mlienenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi za kuasi katika wana wa kuasi. Ukiona wanacheza zile nyimbo za dunia, maana yake wao ni wana wa kuasi na wao wamechagua kwenda jehanamu. Sasa wewe hujui unawasindikiza, unakata tiketi ya kwenda nao, unamwambia Yesu bye bye, naenda mwenyewe. Badilika. Tangu zamani tulipoanza kuamini miaka ya nyuma, walitutambua kwa muonekano, walijua huyu mtu ameokoka. Hata tunapoenda kule na kule tunajichanganya na watu, tutajichanganya. Yesu alisema, Baba uwalinde, si waombee watoe katika ulimwengu, bali tutaingia katikati yao, tutamiliki na kutawala, na kibali cha Mungu kitaambatana na sisi. Lakini yale ambayo yanakinzana, yanafuatana wana uasi, hatutayafanya.
Sema amen. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anaanza kuja nyumbani mwa Mungu, unaanza huogopi. Yani unaanza mtu anaingia sawa, anaanza kuingia nyumbani mwa Mungu amevaa skinny jeans. Si ndio? Anakuja, mimi sinakuja tu kwenye mazoezi, amevaa skinny tight na t-shirt. Ujue taa yake ya kiroho imeshazimika. Lazima nyumba ya Mungu heshimike. Lazima nyumba ya Mungu heshimike. Kwamba naingia, je, ikiwa nyumba za serikali zinakataza watu kuingia watu hivyo, kwani nyumba ya Mungu sio maradufu? Kwa nini sio maradufu? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa nyumbani mwa Mungu unavaa skinny jeans, na Biblia inasema usidanganyike, chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Unaanza mtoto wako ukimleta kanisani, unamvalisha skinny jeans na kablazi kako kule, maana yako unamwambia nyumba ya Mungu sio ya kuheshimu, unaweza ukavaa vyovyote. Ndiyo sisi tuko tunaishi katika roho, lakini pia tumepewa akili za mwili. Lazima uambie. Mimi mwanangu nilimwambia, niliona kama kidogo anaanza kuvaa skinny jeans, anakuja kanisani, nikamwambia we, hizi nyimbo nguo sio za kanisani. Mwanangu akasema sana vaa nguo, nikamwambia hapana, hatuvai hivyo. Mimi naacha kwa, nikamwambia na usiende. Ukitaka na usiende, ni faida yako, ni ufalme wa Mungu kwa ajili yako, sio ufalme wangu. Lakini kanisani kwangu ukanyagi na nguo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wameingia malangoni mwangu, ambia nyumbani mwangu bwana sio langu la kuvaa vimini. Hii ni nyumba ya mtumishi. Anza kubadilika. Nawaambia mimi ndio jicho, ninaanza kuambia kidogo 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 kidogo, hata kama niele baadaye na mwanangu nikaanza kumwona vaa magauni kama yangu, anaingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ameshajua mama hataki. Akibadilika huko ni yeye, sehemu yangu nimefanyaje? Nimefanya. Bwana asifiwe. Mtoto wako ajue nyumba ya Mungu heshima yake nguo ni hizi. Na usimnunulie masuruali ya jinsi yamechanika chanika, unamgawa kwa shetani. Kwani usimnunulie nguo nzuri? Tunasema tuanze upya. Sema amen. Mwambie mwenzako somo letu ni kuanza upya. Misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Sema amen. Faida za muombaji. Faida za muombaji anayepata, aliyekataa hasara na kuanza upya. Faida za muombaji aliyekataa hasara na kuanza upya. Faida za muombaji. Ili tuingie kwenye maombi, tuna dakika chache. Faida za muombaji aliyekataa hasara akaanza upya. Tunapofunga na kuomba, maombi kwanza tukubali yanageuza hali. Tunapoomba maombi yanageuza hali. Tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, panapo majira yale yale mfalme Herode alinyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Lakini kuna mtu aliuawa, Yakobo akauawa. Walipogundua Yakobo ameuawa kwa sababu waliacha maombi, wakaanza maombi akakataa hasara, ndipo Mungu akashuka ndani mwa tatizo. Mungu akamuokoa Petro, akamtoa katikati ya vifungo vya askari wanne wanne. Biblia inasema kwamba Petro akalindwa na vikosi vinne vinne vya askari. Wanaposema vikosi vinne, maana yake vikosi vinne hawazungumzii askari wanne tu. Kila kikosi kilitoa askari wanne. Maana yake kama kuna Gongo la Mboto ilitoa askari wanne, Lugalo ikaleta askari wanne, hapa labda Mwenge imetoa askari wanne, ukija huku Kigamboni imetoa askari wanne, wanne wanne. Alilindwa na askari 16. Na wale askari 16 yamkini walikuwa na silaha zao, lakini ndani mwa maombi mtu aliyekataa hasara kwamba mimi sitapata hasara akaanza upya, Mungu aliinuka tena akampitisha katikati ya silaha zao, wakavuka kwenda ng'ambo na Mungu akamshindia. Kwa ndani mwa maombi tunapewa nafasi ya kuwa washindi. Jambo la kwanza, mimi na wewe tunapewa nafasi ya kuwa washindi. Tunapewa nafasi ya kuwa washindi. Jambo la pili, andiko lake ni Zaburi 91 mstari wa kwanza. Anasema, kwa kuwa umekaza kunipenda, Nitakuokoa na kutukuza. Tunapewa faida za mwombaji aliyekataa hasara na kuanza upya, anapewa nafasi ya kuwa mshindi. Maana yake wanapiga kifua kama alivyopiga kifua kwangu kwamba watanishinda, lakini mwisho nikaondoka kwa ushindi wa kishindo. Mpaka leo naondoka kwenye kazi hiyo nikapewa barua na cheti cha tabia njema na utumishi uliotukuka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Ndani mwa maombi nikapata ushindi. Nisingepata cheti cha tabia njema na utumishi uliotukuka kwa sababu gani? Ni ndani mwa maombi nilipata ushindi. Jambo la pili, tunapoomba mabaya hayatupati. Faida za mtu aliyeanza upya na kukataa hasara. Jambo la pili, tunapoomba mabaya hayatupati. Zaburi 91 mstari wa 10 hadi 12 asema mabaya hayatakupata wewe. Jambo la tatu, ndani mwa maombi ndipo tunapata ushindi kwenye majaribu. Ndani mwa maombi hamna uwanja mwingine. Ndugu yangu, kwanza huwezi kujitetea kuwashinda. Alihojiwa huyo ndugu yangu masaa 8 mfululizo, mpaka wanaacha peni wanaenda kula mfululizo. Lakini mimi Roho Mtakatifu alimwambia, alisema Yesu, mtakapoingia kwenye baraza msijiulize uliza la kusema, atawapa la kusema. Mimi moyo wangu lilia, Roho Mtakatifu, sina jinsi nitetee, sijafanya, nimefika huku, naomba unitetee. Moyo wangu ulijaa machozi, hata nikiongea nilitamani nimwage machozi, lakini Roho Mtakatifu nilipoongea maneno manne yakazaa ushindi wenye kishindo. Aliyejieleza masaa 8 mfululizo akaingia hatiani. Bwana Yesu asifiwe. Iko siri ndani mwa maombi. Ndani mwa maombi ndipo tunapewa ushindi kwenye majaribu. Yesu anasema Mathayo 26 mstari wa 41, sasa akawaambia wanafunzi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuna waimbaji waliimba wakasema majaribu ni mtaji, lakini labda kwake. Lakini mimi nimesema, mimi kwangu sijasema majaribu ni mtaji hata kidogo. Nashika neno la Yesu. Yesu ameniambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Na mimi nimeshika hilo. Sitaki majaribu. Na hata kama nitayaingia, Roho Mtakatifu namng'ang'ania. Roho Mtakatifu nakwambia huniachi. Huniachi, niko na wewe. Huniachi, yani namshika mpaka navuka naye. Bwana asifiwe. Ndani mwa maombi unakataa hasara, lakini unapata, unaanza upya. Sema amen. Sema amen. Tunapoomba tunapokea ulinzi wa kiungu. Tunaona kwenye Zaburi 37 mstari wa 18 hadi 24. Bwana anazijua siku za wakamilifu na warithi wao utakuwa, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashibishwa. Zaburi 37 mstari wa 18 mpaka 24 anasema Bwana anazijua njia za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele. Urithi wa milele ni upi? Biblia inasema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali. Huo ni urithi wako, chukua. Huo ni urithi wako, utachukua. Asema utapokea afya na kupona. Isaya 33, Yeremia 33 mstari wa 6. Tazama, sema utapokea afya na kupona. Asema kisha atakufunia amani na kweli. Huo ni urithi wako, chukua. Lakini amesema kila silaha itakayofanyika kwako haitafanikiwa. Huo ni urithi wako, chukua. Amesema Bwana anazijua njia za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele. Hauishi kwako tu, na watoto wako. Sema amen. Lakini mstari wa 19 anasema hawataaibika wakati wa ubaya. Ishike hiyo, tembea nayo kifua mbele. Leo ndio ujumbe wako, naondoka nao kwamba naanza upya, sitaaibika wakati wa ubaya. Tembea kifua mbele unapoomba, mwambie mimi Roho Mtakatifu, kwa neno lako ambayo Yesu alisema hutachukua yale wako, umesema sitaaibika wakati wa nini? Wa ubaya.
na wakati wa njaa nitashibishwa. Watu wote watakosa chakula, lakini Mungu hatatuacha tufe na njaa. Atasababisha mvua za nyunyu zitafanya vitu vidumu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini mwisho kabisa, faida ya maombi ya watumishi wengine wanasema msidanganyike, Mungu hadhihaki, kwa kuwa chochote wapandacho mtu ndicho atakachovuna. Usipoomba, Wagalatia sura 6 mstari wa 7 hadi wa 9, usipoomba mabaya yataingia nyumbani mwako, yataingia nyumbani mwangu. Tusipoomba Mungu hatasimama upande wetu. Mungu alichagua njia za ushindi kwa ajili ya watu wake ni kwa njia ya maombi. Inawezekana unapita kipindi kigumu. Inawezekana unapita katikati ya majaribu. Inawezekana huoni mlango. Sio wewe wa kwanza, hata mimi nilipita. Sio wewe wa kwanza, hata Daudi alipita. Sio wewe wa kwanza, Yusufu alisingiziwa mbakaji. Hivi ingekuwa ni leo Yusufu huyu tunayemjua angesema amembaka mke wa mkuu wa majeshi, alafu tena ni kijana mpiga vyombo kanisani au mwimba sifa, ingekuwaje? Ichukue vaa sura ya Yusufu, lakini alisimama na Mungu. Mungu mtetezi akasimama pamoja naye. Aliyesema hatutaaibika wakati wa ubaya akasimama pamoja naye. Ndio maana Daudi anaandika hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vaa sura ya Daniel. Uwe ni Daniel leo, ni mkuu wa wilaya. Daniel alikuwa ni mkuu wa wilaya. Wamemtafuta saa 12 yuko kazini. Amewahi saa 12, ameripoti. Kwenye rushwa hayumo, mambo ya migomo hayumo, kila kitu. Wasema sasa tumkamate kwenye desturi yake. Mfalme tengeneze sanamu. Alafu anasema mfalme amekataa kila atakaye kuiabudu tumkamate. Anasema amekataa kuiabudu hii sanamu, maana yake ameasi amri yako mfalme. Mtumishi, tafakari neno hili. Tafakari neno hili. Ungekuwa wewe ni Danieli wa leo, ungelalamika mpaka dunia nzima ingejua. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli, anasema Danieli alipogundua mambo hayo akafungua dirisha kuelekea Yerusalemu. Maana yake aliinua macho yake kwenda kwa Mungu akiomba msaada. Alipoingia kwenye maombi, walisema tumemaliza, question yameisha Danieli. Kumbukumbu lake halipo na nafasi yake ya kuwa wilaya tutaichukua. Kumbe hakujua Mungu anaingia na mtu ndani ya tatizo. Akaingia naye kwenye moto, akaingia naye kwa simba. Wale simba wakageuka, moto ukageuka kama vile si nini, ikawa haimgusi, hakuungua. Kwa sababu gani? Mungu ni moto ulao. Kwa moto unakula moto. Kwa ule moto wa Mungu ukameza moto ule wa wanadamu. Lakini pia simba alipotupa mara mbili majaribu, moja la moto wanamsingizia, la pili, lakini Mungu alichofanya, mfalme alikosa usingizi. Bosi wako watafarakana wao kwa wao, waliokutungia ile watafarakana, haijawahi kutokea. Atatokea hata mfagiaji atasimama upande wako. Mungu akamtetea Daniel, akatolewa. Wale waliomsingizia wakadumbukizwa ndani ya tundu la Biblia inasema kabla hawajafika simba wakawalalua na mifupa yao haikuonekana. Moto kawalamba, yani mwali tu wa moto kawajakaribia, hata wale waliowashika na wenyewe wakafa. Ndivyo Mungu anavyofanya katikati ya wenye haki. Ndivyo Mungu anavyofanya katikati ya wenye haki. Lazima ushindi kwako na kwangu upatikane. Lakini siri tunaipata wapi? Tunapotambua tukaanza upya. Haiwezekani ukashinda. Haiwezekani ukapata ushindi bila maombi, utaanguka. Wenzako wanaloga, wanatoa makafara, wanalogea biashara zao. Wengine hawana aibu, tumewaona hata kwenye clip Kariakoo juzi, mchana kweupe mtu anaoga katikati ya mataa, anaenda Buguruni anaoga, maana yake amejivua aibu ili amiliki Kariakoo itawale. Wewe unaingia kichwa mbele, huna maombi, huna sadaka iliyoshika madhabahu. Wewe unakuja tu ibada ya moja tu, hutaki kuja Ijumaa, hutaki kuja kwenye maombi, hutaki kufanya nini. Wewe utajikuta kidogo kidogo, halafu mwisho utashtuka, biashara huna, ndoa huna, watoto huna, wameshapigwa, utafanya nini? Biblia inasema mabaya hayatatupata.
Lakini siri kwa nini mabaya yatupate? Mstari wa kwanza, kwa kuwa umekaza kunipenda nitakuokoa na kutukuza. Jifunze kwa Danieli, muda wote alijaa maombi. Alijaa maombi, ndipo Mungu akamshindia. Sema amen. Inawezekana kipindi hiki unapita katikati ya magumu. Inawezekana unapita katikati ya magumu. Tunazo dakika chache za kwenda mbele za Mungu, ni kumwambia Mungu, Mungu naanza upya. Naomba ule wimbo unaosema narudi, narudi, ili na nyinyi mpate nafasi ya kuomba. Tunaomba kula tufungulie ule wimbo narudi, narudi. Tafakari, mpate nafasi. Kila mtu anamhitaji Bwana na nguvu zake. Inawezekana umepata hasara. Inawezekana haya maombi ya saa moja hayakutoshi. Naweza nikasema tuombe tulale chini, haitoshi. Mimi mwenyewe nilipogundua ilinifanya naenda kazini moyo umeinama, lakini narudi kwenye madhabahu kumtaka Bwana na nguvu zake. Nipe mlango wa kutoka, nipe mlango wa kutoka. Roho Mtakatifu usiniache nikaaibika. Asema wale wanaomtumaini Bwana hawataaibishwa. Naomba nisiaibike. Nilikuja asubuhi narudi tena mpaka mwisho mtu anasema, mama mchungaji, nilifikiri ni utani, kumbe ni serious kweli ya mambo haya. Lakini wakati mwingine hata yule unayemtegemea atasimama na wewe, hatasimama na wewe. Wakati wimbo unapita kwa sauti ndogo, tafakari wema wa Mungu, tafakari nguvu za Mungu. Inawezekana ni mazingira vilikuja kama utani utani. Ndio maana wengine taa yao ya kwanza jicho limezivunjika, wako tayari kucheza nyimbo za watu wa dunia. Ndio maana wengine wewe vyovyote vile ndani ya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari wakati ukiimba pamoja na mwimbaji huyu, tafakari, simama, weka vitu vyako sawa, weka vitu vyako sawa, imba pamoja na waimbaji. Inawezekana hata nikwambie uombe, moyo nauma, lakini ukifika nyumbani ukiweza kuomba katika Roho, mshirikishe Roho Mtakatifu, halafu weka nadhiri katikati ya magumu kama Yakobo alivyoweka nadhiri. Mwambie Roho Mtakatifu, kinivusha nitafanya hili. Roho Mtakatifu kinivusha nitakufanyia hili. Roho Mtakatifu kinivusha nitakufanyia hili. Katika nyumba ya Mungu, tafakari wema wa Mungu, utaona mkono wa Mungu. Lakini usiache kumtolea Mungu sadaka. Mungu atakuvusha. Haijalishi wamekuinukia, haijalishi umedhaulika. Biblia inasema japokuwa sisi ni wajinga, hatutapotea katika njia. Inua mikono yako juu, mwambie Roho Mtakatifu, narudi, naanza upya, naanza upya.
Sasa Bwana, narudi mimi
Hamia rohoni, hamia rohoni. Umejichunguza, umeona kioo chako.
sasa
Ndio maana watoto wameanza kupigana, kufarakana. Wakati mwingine nikilala nasema, mlinzi, nimelala, nimelala, watoto wangu itakuwaje? Watapigwa masomoni, najikuta nainuka. Haijalishi hata kama ni wa kwangu angenidharau, mimi sitatidharau. Nitasema mimi ni shujaa, nitajipiga kifua, mimi ni shujaa. Nitasema wanangu wananitegemea, wanangu wananitegemea.
Sasa
Rudia maneno haya, rudia, turudie pamoja. Rudia maneno haya. Wakati wimbo ukipita kwa sauti ya chini, hebu sema, Bwana Yesu, nimetambua nimepungua.
Hakika ninakiri mbele ya kiti chako cha enzi kwamba mimi naanza upya. Ninaomba unisamehe. Nilidhani nina nguvu, kumbe Yesu umesepa. Wewe, pasipo wewe mimi siwezi neno lolote. Naomba unisamehe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe. Ninaanza upya. Ninapoanza upya, naomba unikumbuke, uniondolee hasara. Wanafunzi wako Yesu walipoanza upya, uliwakumbuka, na juu ya mwamba umejenga kanisa, na milango ya kuzimu haishindi. Nami naanza upya, naomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi. Naomba jina langu liandikwe kwenye kitabu cha watakatifu, kwenye kitabu cha matendo ya watakatifu. Usinisahau katika jina la Yesu. Omba sasa, mtumishi wa Mungu.
Sasa
Omba mbele za Bwana na kushauri, njoo kwenye madhabahu hii, pata nafasi, piga magoti kwenye madhabahu. Njoo, anayetaka kuanza upya aje kwenye madhabahu. Omba, tunao nafasi dakika chache. Unayetaka msaada wa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Unaweza kusimama hata kule, piga tena nafasi kubwa ile. Anayetaka kuanza upya, sogeeni kule pembeni, muombe mbele za Bwana. Sogea mbele kule, unaweza kusimama, unaweza kusimama pale, omba, mwambie Roho Mtakatifu, naomba nianze upya, naomba nianze upya, naomba nianze upya, naomba nianze upya, naomba nianze upya. Omba, simama hata kule kuna nafasi pembeni, uwepo wako ukakaa mbali. Tunaomba rehema, ninaomba rehema juu ya kanisa, naomba rehema juu ya wanawake, ninaomba rehema juu ya wamama, naomba rehema juu ya vijana, naomba rehema. Tumeacha hata kushuhudia, kusema matendo yako mema. Tumeacha kusema matendo mema ya mchungaji, tumeanza kusema matendo mema ya mtumishi wako. Tunaomba rehema, tusamehe Yesu, tusamehe Roho wa uweza na nguvu. Danieli alipotambua kosa akaanguka, akaomba, ndipo utakapoinuka, ndipo utakapoinuka kwenye biashara. Tunategemea kwa miaka miaka uinuke tuwe. Je, leo unaacha maombi, una hata mabilioni huna, utakapoinuka je? Utakapokuwa mfanya biashara mkubwa, wenzako walipoinuka kwenye biashara ndipo walipokaza kumwomba Mungu. Wenzako walipoinuka kwenye biashara ndipo walipokaza kumwabudu Mungu. Imekuwaje wewe? Imekuwaje wewe? Walipopanda vyeo wakina Danieli ndipo walipokazana maombi. Imekuwaje wewe unainuka unarudi nyuma? Mungu aturehemu, Mungu aturehemu, Mungu atusamehe. Bwana tusamehe. Tumekuja mbele ya kiti chako cha rehema. Sisi ni watoto wako. Umesema Bwana, tukikuasi utatuacha, utatutawanya, tukirejea utatukusanya. Nasi tunarudi, tunaomba utukusanye upya, tunaomba utukusanye upya. Tunaanza upya Bwana, tunaanza upya Bwana, tunaanza upya Bwana. Kukata tamaa kumeenda wapi? Kwa sababu huduma imekuwa ngumu. Wewe hujui kama huduma sio yako, ni ya Yesu. Kwa nini uache? Pambana. Mungu akikupa watano ni wa kwako. Yesu akikupa watu 10 ni wa kwako. Yesu akikupa watu 50 ni wa kwako. Imekuwaje wewe? Umeanzia rohoni, tunamalizia mwilini. Uliyemvusha Hana mvushe. Angalia machozi haya yaandikwe kwenye kitabu cha matendo ya watakatifu, kwamba uliwapigania wakina Petro hata kama walitaka kuhukumiwa kunyongwa, na walishatangazwa mbiu, wamefungwa katikati ya askari wa vikosi vinne vinne, lakini wewe huzuiliwi na majira na nyakati. Tunaanza upya. Anza upya mwenye haki, anza upya, anza upya, anza upya.
Moja na teso la Hana. Hana alikuwa na teso baya. Hebu mshukuru Mungu amekusamehe. Mshukuru Mungu sasa amekuvusha. Mshukuru Mungu sasa. Tembea kifua mbele. Asema ya kale yamepita, tazama mambo yamekuwa mapya. Giza limeondoka mbele yako. Hata mimi nimepata nguvu mpya. Hata mimi nimepata nguvu mpya. Nimepata nguvu mpya. Inuka tena tuombe. Anza upya kwenye huduma. Ulikuwa mzee wa kanisa, anza upya. Uweze kujitoa. Biblia inasema ni jambo la kutisha mtu kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Unajitoa kwenye mikono, anasema linalinganishwa ni jambo la kutisha. Unapojitoa, Mungu amekupa kazi, unafikiri ni mchungaji? Anza upya, tumika tena ili watoto wako wakumbukwe. Hujui ushindi wako umefungamanishwa na huduma. Ulikuwa utoi, anza upya kumtegemeza kazi ya Mungu. Kama ulikuwa tena hufanyi ibada, anza upya. Njoo nyumbani mwa Bwana na hakika utamuona Mungu. Utamuona Mungu akikuvusha, utamuona Mungu akikupigania. Mshukuru Mungu. Hakuna kinywa cha kumshukuru Mungu. Hakuna kitu kinywa cha kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mwambie asante umenihurumia. Asante umenihurumia. Asante kwa kunijaza nguvu tena. Asante kwa kunijaza nguvu tena.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.